Tuliangalia mwili kweli una majeraha na alikuwa anatoka damu puani na mdomoni, na makovu au majeraha yalikuwa mgongoni na hapa kifuani amepigwa, na hapa kwenye upande wa nani kiuno hapa karibu na matako amepigwa, na hapa kidogo amechomwa na kisu kikali, na hapa sijui amechomwa na singe. Basi kwa hali hiyo, maamuzi ya daktari alisema kwamba yale majeraha hayawezi kusababisha marehemu akafa, na ndio sisi wanaukoo tukaamua kwamba basi tusitishe hilo zoezi. Wao wenyewe walisema, waliopima wale wakasema kwamba la sisi hatuna uwezo zaidi wa kupasua marehemu huyu, mpeleke Bugando.
Tunaendelea na uchunguzi wa kifo cha ndugu Limbu Kazilo, mkazi wa Kilulu, wilaya ya Bariadi, ambaye amefariki dunia tarehe 2 mwezi wa kwanza 2024 akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya wilaya ya Bariadi. Kumbuke kwamba mtu huyo alikamatwa usiku wa tarehe 29 mwezi wa 12 2023 na jeshi la polisi kwa tuhuma za mauaji ya Masanja Kidana, ambaye alikuwa akitafutwa kwa muda mrefu kwani alitoroka baada ya kutekeleza mauaji hayo. Wataalamu wa uchunguzi wa maiti, pathologist, wanaendelea na uchunguzi ili kubaini chanzo cha kifo chake ili hatua zingine za kisheria zifuate kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu.